Shalom tena mtu wa Mungu. Kama tulivyokwisha kuona katika somo letu, kuokoka ni kupona. Umeshapona mwili, magonjwa mbalimbali, lakini umeponywa na hukumu ya jehanamu ya moto, na nafsi yako imeponywa majeraha ya ndani. Kumbuka, unapokuwa umeokoka, moja, neno la Mungu linasema wewe ni mtoto wa Mungu. Yohana 1:12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Baada ya kuokoka, wewe ni haki ya Mungu. Baada ya kuokoka, tayari unahesabiwa haki. Mungu hakuhesabii dhambi tena. Ukisimama mbele za Mungu, Mungu anakuona umefanana na mwanaye Yesu Kristo, na ndiyo maana hutaenda hukumu ya jehanamu ya moto. Yesu anakupenda. Mimi ni mtu wa Mungu kwako, Nabii Charisma, na Jumapili hii ya leo tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2020, nataka nikuombee sasa. Nitaenda kuombea mambo mbalimbali, lakini najua kwamba unavyosikiliza ibada hii unabarikiwa, na inawezekana una sadaka yako ambayo unapenda kutoa. Basi kwa sadaka yako yoyote au fungu la kumi, hebu tuma kupitia namba kama unavyoona hapo. M-Pesa tumia 0756 361 940. Tigo Pesa 0677 79 72 11. Kwa hiyo kama una sadaka yako au fungu la kumi, tuma kupitia namba hizo. Mungu akubariki sana. Sasa nataka nikuombee. Kama ulipo hapo na nafasi ya kusimama, simama nikuombee. Kwanza, kama hujamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sema: Bwana Yesu, karibu moyoni mwangu, nipe uzima wa milele. Wewe ni Bwana na Mungu Baba alikufufua katika wafu. Amen. Amen. Kwa sala hii fupi umeokoka, umesamehewa dhambi zako. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa nataka nikuombee, na leo nitaomba kwa habari ya uponyaji tu. Kwa yeyote unayenisikiliza, popote unapoumwa, utaenda kupona. Utaweka mkono wako wa kulia tu katika kichwa chako sasa, na nitakuombea. Kama kuna ndugu unataka nimuombee, yuko mbali, una picha yake, unaweka mkono kwenye picha yake kwa imani na atapokea uponyaji. Na kuombea sasa. Natamka neno la uzima kwako. Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo, kichwa chako kimepona, kifua chako kimepona, tumbo lako limepona, miguu, mifupa, mishipa, damu, nyama, ngozi, mwili wote. Pokea uponyaji sasa kwa jina la Yesu Kristo. Inuka uliyelala kitandani, tembea uliyekuwa umepoza, sikia uliyekuwa kiziwi, zungumza midomo iliyokuwa bubu. Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru magonjwa yaliyopimwa yakaonekana ndani mwako ya kuachie, presha za kupanda, za kushuka, kansa, ukimwi, typhoid sugu, malaria, kila roho ya udhaifu achia kwa jina la Yesu. Get out in the name of Jesus Christ. I speak healing to you. You are healed now in the name of Jesus. Unaweza kuinuka ukatembea kama ulikuwa huwezi kutembea, ulikuwa umepooza. Unaweza ukaanza kusikia, unaweza ukaanza kuzungumza, umepona katika jina la Yesu Kristo. Presha imepona, kisukari kimepona, matatizo yote yaliokuwa yanakuzonga, uko huru sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ni Nabii Charisma. Mungu akubariki sana. Amen.